Mziki wa Bongo Flava unalipa. Mziki wa Bongo Flava ndiyo habari ya mjini kwa sasa hivi. Hii ni mara baada ya msanii Harmonize aka Konde Boy kutangaza rasmi kuwa utapoingia mwezi wa 8 atatambulisha wasanii watatu wapya ambao hawajulikani. Harmonize amepost kwenye akaunti yake ya Instagram na kutamka ya kuwa wasanii hao watatu watatambulishwa kwa mpigo ili kuendana na kasi ya upepo wa Bongo Flava vile ambavyo wanahitaji. Harmonize amedhihirisha ya kuwa hichi ambacho kinafanywa na wasanii wengine tofauti na vile ambavyo yeye anafanya. Maana tokea ameingia kwenye industry ya Bongo Flava, Harmonize amemtambulisha msanii mmoja ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri na kwa sasa hivi ndiye habari ya mjini ambaye anafahamika kwa jina la Ibra kutokea kwenye record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa Harmonize bana amepata mafanikio mengi kwa kijana mdogo huyo ambaye anafahamika kwa jina la Ibra. Hivyo ameona sio kesi atapowatambulisha wasanii wengine itakuwa ni kitu kizuri kwa jamii, lakini pia ataendelea kupata heshima na kuendelea kukamata namba yake ile ambayo amekuwa akiikamata. Sasa wasanii hao bado haijajulikana hao watatu kwamba Me na Ke watakuwa kwa pamoja au labda itakuwa ni Ke tupu au itakuwa ni Me tupu. Tusubiri tuone itapoingia mwezi wa 8, ndio kitu hichi ambacho Harmonize amekisema kitakuwa official. Lakini kwenye mitandao ya kijamii tayari kumekuwa kuna gumzo pale ambapo Harmonize alipotamka ya kuwa wasanii hao watatu hawatosubiriana, yani siku ya mwezi wa 8 utapoanza, basi kwenye ratiba yake watatambulishwa wote kwa mpigo na mangoma mfululu kwa mfululu yataanza kusikika. Swali la kujiuliza, hichi ambacho Harmonize ametia nia yake kuwa atakifanya, yuko sawa au ndiyo anakwenda kujipoteza mwenyewe? Maana kuwatambulisha wasanii watatu sio kitu kidogo. Pale ambapo aliamua kumtambulisha Ibra, ilichukua muda mrefu sana mpaka kuwaaminisha watu kwamba Ibra anajua. Lakini pia hata ukiangalia Diamond Platnumz alipoamua kumtambulisha Zuchu, mpaka sasa hivi bado hatujasikia kama kuna msanii mwingine ambaye Diamond anahitaji kumtambulisha. Lakini tunachoona ambacho anakifanya sana Boss Diamond Platnumz ni kuendelea kumpromote Zuchu ili aendelee kusikika East Africa, lakini pia aweze kusogea mpaka huko duniani. Sasa hichi ambacho anakifanya Harmonize kuwaleta wasanii watatu wapya katika industry ya Bongo Flava, je, kwamba amejipanga au ndiyo anakwenda kujipoteza yeye mwenyewe? Kuna vitu vingi vya kujiuliza kutokana na hichi ambacho Harmonize amekitamka kuwa wasanii hao watatu watatambulishwa. Je, Harmonize Ibra amerudisha pesa au hajarudisha pesa? Ndiyo unaendelea kutafuta nguvu ili kuweza kuwatambulisha wasanii wengine ili uweze kupata mkwanja. Lakini watu wengine bana wamesema kuwa Harmonize tayari upepo wake umeshapotea. Umepotea na nini? Mara baada ya Diamond Platnumz kushirikishwa katika ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri nchini Tanzania, ngoma ya Rayvanny Vanny Boy ambayo inakwenda kwa jina la Amaboko. Hivyo Harmonize upepo wake umeyumba na umefunikwa na huyo bosi wake zamani ambaye anafahamika kwa jina la Platnumz, ukipenda unaweza kumwita Simba. Hivyo Harmonize hakuna kitu kipya ambacho amekifanya tokea pale albamu yake ya Afro East ilipokoma, na maanisha tokea pale watu walipoacha kuisikiliza. Hivyo hakuna ngoma mpya ambayo Harmonize ameitoa ukitoa na ngoma zile ambazo zimefanyika kwenye albamu yake. Lakini mara ya mwisho msanii Harmonize alitoa video ya ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Wife ambayo amemshirikisha Lady Jaydee. Lakini ngoma hii ilikuwa ipo katika albamu yake hiyo ya Afro East. Kwa hivyo hakuna ngoma nyingine mpya ambayo Harmonize ameitoa, achilia mbali na ngoma ambazo zinapatikana katika albamu yake ya Afro East. Hii inamaanisha kuwa upepo wake umefeli au upepo wake umeyumba na umechukuliwa na Diamond Platnumz. Hivyo Harmonize anaamua kufanya mambo haya kwa haraka, yani kuwatambulisha wasanii watatu kwa mpigo ili kuweza kurudi katika namba yake ambayo Harmonize watu wamekuwa wakimzoea. Nikwambie tu, Harmonize toka ameanza maisha ya kujitegemea mwenyewe kimziki, upepo wake ukaonekana kufanya vizuri mpaka hii leo. Lakini kilichokuja kutokea hapa kati baada ya kumtambulisha Ibra, basi Harmonize upepo wake ukawa umefeli. Hivyo amekuwa akijiuliza maswali mengi sana, kwa nini ameyumba au kwa nini amechemka? Hivyo ameona kitu ambacho anatakiwa kukifanya kwanza ni kuweza kuwatambulisha wasanii watatu ili aendelee kupata heshima ambayo Harmonize alikuwa anaipata. Sasa wajuzi wa mambo wameamua kutoa makudukudu yao kuhusiana na hichi Harmonize ambacho anakwenda kukifanya. Wajuzi wa mambo wao wamesema Harmonize anakurupuka, maana hana huo uwezo ambao yeye anasema kuwa anaenda kuwatambulisha wasanii watatu kwa mpigo. Lakini pia Harmonize anaumia sana na roho inamuuma baada ya kuona mwenzie Diamond Platnumz anaendelea kufanya vizuri, lakini pia anaendelea kukamata nambari moja katika muziki wake. Harmonize anafeli wapi? Wajuzi wa mambo wamesema Harmonize kinachomfelisha ya kuwa anafanya vitu kwa kukurupuka. Harmonize anafanya vitu kwa sifa. Hichi ndio ambacho Harmonize anafeli. Hivyo hatakiwi kuendelea kushindana na Diamond Platnumz, maana Diamond Platnumz siyo level zake, ila yeye ni wa level nyingine. Kwa hiyo anachokifanya Harmonize kuendelea kubishana bishana na Diamond Platnumz, ndiyo upepo wake unakuwa unafeli, na hivyo anajikuta kuwa ana kitu cha kufanya. Ndio maana anaamua kufanya vitu kwa jazba. Hana uwezo wa kuwatambulisha wasanii watatu, lakini pia hana pesa ya kuweza kuwa manage wasanii hao watatu, maana unapowatoa ma underground unakuwa umeinvest pesa nyingi ili mwisho wa siku kuona kwamba kile ambacho umekitoa kiweze kurudi. Sasa Harmonize bado hana uwezo huo, lakini anafanya mambo kwa sifa, lakini pia anafanya mambo kwa kukurupuka. Maana kama ameshindwa Diamond Platnumz kutoa ma underground kwa mpigo, mpaka sasa hivi ameamua kumng'ang'ania Zuchu. Je, Harmonize anaweza wapi? Maana yeye ni bwana mdogo tu, lakini pia Diamond Platnumz ni mtu mkubwa, anashindwa kumwangalia mwenzie anafanya nini na yeye anatakiwa afanye nini, lakini kitu ambacho anakifanya Harmonize anaendelea kutumia nguvu nyingi kuliko kutumia akili. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akajikuta kuwa pesa zote zimefilisika, alafu asijue ni kitu gani ambacho anatakiwa afanye. Kwenye mitandao ya kijamii tayari kumekuwa kuna gumzo kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea pale ambapo bosi huyo wa Konde Music Worldwide aliposema mwezi wa 8 utakuwa ni mwezi wa mabaraka, lakini pia utakuwa ni mwezi wa kipekee pale ambapo atawatambulisha wasanii watatu wapya ambao wataenda kuendelea kuminyana minyana vikali na wasanii wakubwa nchini Tanzania, lakini pia hao wasanii watatu wataenda kushikana vizuri na kutengeneza combination na msanii Ibra ambaye kwa sasa hivi anaendelea kufanya vizuri akiwa yuko chini kwenye record label ya Konde Music Worldwide ambayo bosi mkubwa ni Harmonize aka Konde Boy. Je, Harmonize yuko sawa kwa hichi ambacho anakifanya? Kama unahisi Harmonize yuko sawa kwa hichi ambacho anakifanya, unaweza kutuandikia comment yetu kule kwenye akaunti ya Instagram ya Shingo TV kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Lakini pia kama unahisi Harmonize hayuko sawa, anafanya vitu kwa kukurupuka kama watu wengine ambavyo wanasema, unaweza pia kutuandikia comment yako kwenye akaunti ya Instagram ya Shingo TV kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nimekusanua kuhusiana na hii issue ya Harmonize kuwatambulisha wasanii watatu wapya pale ambapo mwezi wa 8 utafika. Mimi naitwa Michu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa